Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. All praise to the Almighty God who revealed to mankind the book to be to him like the sun on its luminous and its arms like the moon when it glitters, that he who abides by his command shall live in the light like the day when it breaks, and he who denies Allah's command get lost in the darkness of the night as it stands still. Bless, peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Naogopa kuanza ile aya ambayo mashekhe saa zote walikuwa wakisoma, maanake najua nikianza aya hiyo tu wengine watasema lan nasbira ala taamin wahid, tumechoka kupata maneno hayo hayo. Aya yenyewe ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Sasa mimi darasa hili nataka nifanye haraka kwenda kukupatia wewe faida ya saumu kimwili. Mada ni ubora wa Qur'ani katika zama za sayansi na teknolojia, faida ya saumu kimwili, kwa sababu mashehe aya hii lazima waisome na waliisoma kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia, na pia mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoingia wakaisoma. Sasa na mimi nataka kuwa nyuma yao, kwa sababu hii aya inamalizika na kusema la'allakum tattakun, fungeni mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo ina maana tayari wametufundisha kwamba tukifunga tunasamehewa madhambi, tunakuwa wacha Mungu, tunakuwa karibu na Allah. Lakini leo nataka nikukumbushe kwamba profesa na daktari wa ulimwengu huu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kama ni ucha Mungu naye Mtume kauzungumza. Wajua alisemaje? Mtume alisema attaqwa hahuna. Wakati Mtume anasema attaqwa hahuna, hayo maneno alikuwa anaonesha ishara. Ishara gani? Alikuwa anashika mkono wake alafu anaonesha kwenye kifua, anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Swali linakuja, kuna mafungamano gani baina ya huu ucha Mungu na hapa mahali? Hapa mahali kuna nini? Hapa mahali kuna kitu kinachoitwa moyo. Swali lingine linakuja, je, kuna mafungamano gani baina ya ibada ya saumu na moyo? Sikiliza vizuri. Maana nikakwambia daktari na profesa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawatuma manabii, aliwatuma kulingana na mfumo wa mazingira ya pale mahali na akawapatia miujiza yenye mfano huo. Kwa mfano, alipomtuma Nabii Musa, Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kulikuwa ni zama za kuna wachawi. Firaun anawaambia wachawi wake, hebu muonyesheni huyu mambo yenu. Wanatupa kamba, watu wakawa wanaziona kuwa nyoka. Zile kamba hazikubadilika kuwa nyoka, ni macho ya watu waliona kamba kuwa ni nyoka. Lakini Allah alimpatia miujiza Nabii Musa yenye mfano kama huo, naye anatupa fimbo linakuwa joka, akawashinda wale. Kwa hivyo aliwashinda. Zile ni zama za Nabii Musa. Zilipofika zama za Nabii Daud alayhi salatu wasalam, kulikuwa na mapambano ya vita, watu wanapigana kwa mishale, kwa mikuki. Sasa Allah akamfahamisha Nabii Daud alayhi salatu wasalam namna ya kukitumia chuma vipi kiweze kuwa laini, kazi ya welding, ili aweze kujitengenezea mavazi yawe bulletproof, hata ukimdunga mshale ama kisu usiingie katika mwili wake. Zile ni zama za Nabii Daud alayhi salatu wasalam. Kisha zikaja zama za Nabii Isa. Zama za Nabii Isa kulikuwa na mambo ya kishirikina shirikina, mtu anafanywa matibabu ya kishirikina, alafu mwingine anapona kwa kuamini tu anapona. Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Isa, yeye wacha kuponyesha, yeye alikuwa anaweza kufufua haswa aliyekufa kwa uwezo wa Allah. Lakini hizi ni zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wa maendeleo, ni wakati wa science and teknolojia. Kuna ndege, meli, vitu mbalimbali ambavyo zamani ilikuwa hakuna. Sasa naye Allah akampatia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mipito ya kisayansi na teknolojia, ili profesa yoyote ama daktari yoyote akijitia kavumbua chochote, basi Bwana Mtume ndio wa kwanza wa uvumbuzi hilo. Swali, utathibitishaje hilo? Utathibitisha hilo pale utakapochukua sehemu ya ilmu ulionayo kisha ukaanza kuichallenge Qur'an, ukaanza kuiuliza maswali Qur'an. Je, inafahamu hilo? Kile unachokiuliza inafahamu? Inafahamu kwa kina cha uwezo wako ama inafahamu above, zaidi ya ilmu ulionayo? Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idhal biharu sujirat, siku mtakapoona bahari na waka moto. Leo tukupeleke bichi kule baharini, tukupatie a matchbox, tukupatie kibiriti, tukwambie hebu washa hii bahari, itaweza kuwaka moto? Haiwezi, eh? Lakini Allah anasema itafika siku utaona bahari inawaka moto. Sasa ukitulia vizuri kisomi utajua hilo linawezekana. Tena Allah anasema maneno mengine kama hayo, anasema wa idhal biharu fujirat, siku mtakapoona bahari imekatika, imegawanyika gawanyika. Leo tukupatie kisu ama panga, tukwambie haya bana, kata haya maji, yanaweza kweli kugawanyika? Haiwezekani. Lakini Allah anasema itafika siku mtaona bahari imegawanyika gawanyika. Sasa sikilizeni, kuna baadhi ya maswali ndani ya Qur'an. Hayo maswali Allah akampatia kipenzi chake Bwana Mtume. Sisi Waislamu tumepewa. Kafiri yoyote, mpinzani yoyote wa Qur'an hawezi kujibu swali kama hilo isipokuwa ni Muislamu mwenyewe. Swali kama lipi? Kwa mfano, tazama katika Suratu Hud, sura ya 11 aya 7. Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ayyam ni neno la Kiarabu lenye maana ya masiku, na masiku yameingia katika sampuli mbili, nitazieleza baadaye. Allah anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa jua, sun. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa ardhi, dunia. Rotation of the earth cause day and night. Mzunguko wa dunia ndipo panapatikana usiku na mchana. Sijui naeleka vizuri? Yaani dunia inapokuwa inazunguka, wakati jua linachomoza, ule mwanga wa jua, sehemu ambayo kunakuwa na mwanga wa jua panaitwa mchana. Sehemu ambayo hakuna mwanga wa jua panakuwa usiku. Sasa Allah hajaumba dunia, hajaumba jua, ndiye mwanzo anaumba mbingu na ardhi. Kasema aliziumba katika siku sita. Utawezaje kusema wewe ilikuwa hii ni siku ya kwanza, hii ni siku ya pili, hii ni siku ya tatu na jua halijaumbwa? Muislamu anaweza kutoa majibu, manake Qur'ani haikuacha kitu, lakini kafiri hawezi. Tena Mungu anasema kwa ufundi mkubwa, wa kana arshuhu ala alma. Wakati Mungu anafanya vitu vyote hivyo, arshi yake Allah ilikuwa juu ya maji. Sasa swali lingine hilo, swali dume kushinda lile. Kama arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji, haya maji yalikuwa juu ya nini? Maji yalikuwa yameshikiliwa na nini? Tukisema water, tukisema maji, kuna liquid form, solid form and gaseous form. Ni maji ya aina gani? Kimiminika, barafu ama mvuke? Maji hayo Mungu kataja ndani ya Qur'an katika sura 41 aya 12. Usipate shida Muislamu. Leo Qur'an tunaiacha mbali, lakini Qur'an ndio solution. Na ndio maana kule Misri, nchi ya Misri, alitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo, alikuwa ni Muislamu. Akaona ni heri aende kwa specialist wa amradhul batiniya, kwa daktari ambaye yuhusika na masala ya tumbo. Daktari yule akampima, kisha mwisho akamwambia, ya fulan, maradhuka yahtaju ila amaliyatin jirahia, nimekupima wewe lakini maradhi yako subhanallah, unahitajika ufanyie operation wewe. Yule mgonjwa akamwambia daktari, ya tabib, baina wa baina Ramadhani yawman, ewe daktari, elewa baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhani bado siku moja, ukinifanyia operation nitashindwa kufunga kwa sababu nitakuwa nahitajika kumeza dawa, kutumia dawa mbalimbali ili kuweza kuuguza donda. Kwa hivyo niwache kwanza, nipe ruksa nende nikafunge nikamilishe mwezi mtukufu Ramadhani, kisha nitarudi kwako nifanyie operation. Daktari akasema sawa, nenda basi, kisha utarudi. Faada ila tabib, alirudi baadaye. Aliporudi mara ya pili, daktari alichukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake kwa mara ya pili, na huku yuashangaa, wewe ulienda kwa daktari gani? Maanake maradhi niliyokuona nayo mara ya kwanza huna tena maradhi, umeshapona wewe. Naye akajibu akasema, dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhan. Basi kama ni daktari, basi na mimi nilienda kwa daktari ndiyo, ambaye jina lake anaitwa Ramadhan.
Daktari yule si Muislamu, yule anajua Ramadhani ni mtu. Maana katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, Kuna Saleh, Hassan, Umar, Abdul Karim, Muhammad. Kuna majina mazuri mazuri. Sasa najua huyu ni Dr. Ramadhani, anamuuliza aina huwa dokta wako wewe Ramadhani yuko wapi? Kama yuishi Mshomoroni niambie, nende nikampea visit, nikamtembelea, nifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Daktari wako ni bingwa kunishinda mimi, kakuponyesha bila hata upasuaji. Naye akamwambia huwa fi kitabina, kama unamtafuta basi yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko na ushindi na Qur'an. Na ndio maana hebu sikiliza mashekhe wanatuambia imeteremshwa Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu kuna siri gani hapa? Hiyo Qur'an ikateremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa twende kwenye mada, faida ya saumu kimwili. Mwili unapata faida. Ibada yoyote ambayo Allah ametupatia sisi Waislamu tuifanye, ibada zote hizi tukiacha kufanya, hakuna hata ibada moja labda tukiacha kufanya Mwenyezi Mungu atapungua mahali hivi, hakuna. Bali ibada zote huwa ziko na faida na sisi wenyewe. Subhanallah. Kwanza unapata thawabu, pili ina faida na wewe mwenyewe. Chunguza moja baada ya lingine, utajua hapa kuna faida, hapa thawabu napata, radhi za Allah napata, nasamehewa madhambi na faida pia napata. Kila ibada. Sasa tukizungumzia ibada ya saumu, tunazungumzia kujizuia kutokula na kunywa. Japo mashekhe hutuelimisha zaidi wakatuambia ya kwamba na machafu tujizuie, lakini tunajua hata kama si mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamani, machafu tunatakiwa tusiyafanye. Sasa si licha tu ya Ramadhani, hata kama si mwezi mtukufu wa Ramadhani, machafu hutakiwi kufanya. Kwa hivyo tunajizuia kutokula na kunywa. Sasa tunapokuwa tunakula na kunywa, kuna chakula chingine huwa kina digest, kinasagika katika mwili, kisha kinachanganyikana na damu, unapata nguvu, unashiba wewe. Chengine kinasagika mwilini, kisha unaenda unakitoa chooni, unaenda haja. Lakini chengine huwa kinabakia katika mwili, kile kidogo huwa kinabakia katika mwili, kisha kinakaa kwa muda mrefu, kina decay, kinaoza. Ushawahi kujiuliza kinaenda wapi? Kwa sababu tunakula vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu tunakula vyakula vyenye mafuta mingi, kinatengeneza mfumo wa mafuta, na mafuta hayo hayaendi kukaa sehemu nyingine yote katika mwili wako isipokuwa yanaenda kukaa juu ya moyo wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia vitu viwili katika mwili wa mwanadamu ni muhimu, navyo ni ubongo na moyo. Ubongo una act kama vile gearbox ya gari, moyo una act kama vile engine ya gari. Ukikosa vitu viwili hivi ama kimoja, wewe taira ama maiti. Ubongo na kazi 14 na 7 ndizo kubwa. Leo nazungumzia moyo, sizungumzii ubongo, lakini nitakupa kionjo kwa sababu nimeona vijana wengi tumeswali hapa, ili uache bangi, ili uache madawa ya kulevya, kwa sababu unaenda kuharibu ubongo wako. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu ataenda kukuuliza wewe. Wewe unatumia bangi wewe kijana, unatumia pombe. Unajua katika pombe kuna nini? Katika pombe kuna kitu kinachoitwa alcohol, mfumo wa kilevi maalum, unapokunywa kinapanda, kinaenda kwenye ubongo, kinaharibu cells zote za kumbukumbu, unakuwa kama taira. Kwenye ubongo kuna kitu kinachoitwa memory center. Hapo kuna drawer mbalimbali zinafunguliwa na kuna faili hutolewa zikafanya kazi spidi mno kushinda unavyowasha taa ya stima na ikawaka. Yaani ukiwasha taa pa ikawaka, hata ile imechelewa. Ubongo anafanya kazi haraka. Na lau ingelikuwa ubongo anafanya kazi kama kompyuta, ukiitwa saa 7 utaitika saa 7:30 ama saa 8. Maana ukiitwa mpaka sijui ufungue faili, sijui uende saa ngapi. Lakini wewe unaonaje Sheikh Salim anakuita? Mwenye kuitwa anaitwa Ali. Sheikh Salim anaita Ali. Unajua ni kazi ngapi zimefanyika? Kazi ya kwanza, sauti ya Sheikh Salim kwanza itabebwa katika hali ya mawimbi na kwenda kwenye kila sikio ya mtu atakayesikia sauti hiyo. Wewe hata kama hauitwi Ali, umeketi pembeni unaitwa Hassan, ukisikia sauti ya Sheikh Salim lazima ubongo wako utake usitake utashughulishwa. Kwa nini? Kwa sababu patafunguliwa drawer ya kwanza, patolewe faili ya jina lako wewe mwenyewe. Yaani ubongo utakwambia wewe waitwa Ali.
Na yule naye Hasani, ubongo utamwambia wewe waitwa Hasani, utapata kujua la, kumbe siiti mimi, anaitwa Ali huyo. Hutaitika. Sababu ubongo ndo unakwambia. Kazi ya pili, utakapoitwa Ali, kabla hata bado hajageuka, patafunguliwa draw ya pili, patolewe faili ya kumbukumbu zote ulizozihifadhi wewe. Hiyo ni sauti ya nani aliyeita. Ndio utapata kuona watu wengine wakikaa majumbani mwao, kuna watu hupita vichochoroni kwenye madirisha. Ah, mke wangu Hasani huyo, tulitunda naye maembe, namjua huyo. Ashajua tayari ni nani huyo, ubongo huo. Sasa hapo Ali hajageuka tayari, ubongo unamwambia huyo ni nani aliyeita. Inafanya kazi, panatolewa faili, inaanza kusoma sauti ya Hasani sio, sauti ya Muhammad sio, sauti ya Sheikh Salim, Sheikh Salim, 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 ah, huyo ni Sheikh Salim. Kazi ya tatu, patafunguliwa draw ya tatu. Sasa patolewe faili ya mafungamano. Mna mafungamano gani na yeye huyo aliyekuita? Je, maanake Salim hayuko Kenya peke yake, Salim ni wengi, hata si ajabu hapa kuna wengine Salim. Sasa lazima ubongo kwambie ni Salim yupi, kwa sababu pia kuna watu wengine sauti zao hufanana fanana. Kama shekhe wangu ana sauti yake kwa mbali hufanana na Kishki, mashallah. Mimi najua mashallah. Sasa sauti za watu fanana fanana. Sasa ubongo lazima utakwambia huyo ni nani haswa, Salim yupi? Ikiwa ubongo unapata shida kukufahamisha ni yupi, lazima ubongo atazungumza na bwana macho. Bwana macho mtazame. Na wakati bwana macho anaambiwa tazame, ubongo unamwambia bwana mishipa ya shingo, bwana mishipa ya shingo, kata kulia kumtazama. Lao ubongo hautatoa nafasi kwa mishipa ya shingo, mishipa yako ya shingo, kichwa chako kitakuwa kina nasanasa, utakuwa uko hivi. Lakini angalia, ubongo unamwambia kata kulia. Ina maana tayari ushajua hapa mimi namwangalia Sheikh Salim, lakini nitaangalia upande wa kulia. Lakini uzuri sasa, ubongo ukakufahamisha wewe huyo ni mtu fulani, ikawa ushamfahamu ni nani. Ni nani huyo? Ah, ni Sheikh Salim huyo. Yuaniita kwa sababu nilifanya kazi ya ujenzi pale msikitini na pale madrasa, kisha nikapaka rangi, lakini hajanilipa pesa yangu. Sasa yuaniita ili anilipe hela yangu. Sasa bwana, hela yangu kwa Sheikh Salim. Bwana ubongo anazungumza na bwana mdomo. Bwana mdomo tabasam, cheka kidogo bwana, huyo ni Salim na kuna hela yako anakupa. Ndio unaona pale mtu anageuka na huko anacheka. Ah, Salim vipi bwana? Anaenda mpaka kumpiga pambaja. Kuna watu wengine wakikuita automatic unasikia nini? Unasikia raha, si ndio? Unasikia happy. Kwa nini? Ubongo ushakufahamisha huyo ni nani karibu wako. Lakini sasa bahati mbaya iwe ubongo ashakwambia labda ni mtu labda anayekudai. Tuje hapo sasa. Anakuita mtu, Sheikh Salim anakuita, kumbe anakudai. Yeye ndiye mwenye buchar pale Mshomoroni, ndio mwenye buchar kubwa, ulikopa nyama kilo 2 mwezi mmoja uliopita na hujalipa. Sasa anakuita Ali, kumbe anakuita ulipe deni lake. Sasa Ali anaitwa Ali, ubongo anamwambia huyo ni Sheikh Salim anakuita ulipe deni lako. Bwana ubongo anazungumza na bwana macho, bwana macho tazama kichochoro mahali kilipo, unakitafuta kiko wapi? Bwana ubongo anazungumza na bwana miguu, bwana miguu changanya haraka haraka kabla hujakamatwa. Ndio unaona mtu pale anachanganya haraka haraka, rafiki yake Hasani anamuita, we Ali, si unaitwa kule? Bwana, niache bwana, tuonane baadaye bwana huyo. Kwa nini? Kwa sababu ubongo tayari ushamwambia huyo ni nani na yuaitwa kufanya nini. Hiyo ni neema, kisha unaenda kuichezea. Kishada miaka ya nyuma, kati bado mdogo, nikaa sana wenzangu, kaka zangu, naombea Mungu, Mwenyezi Mungu aongoze inshallah. Wako wengi hapa wavutaji bangi, subhanallah. Polisi wanakuja, oya, wanakuja upande wa kulia, basi mimi nalala kushoto wasinione. Nimekaa nao sana Mwandoni hapa, alhamdulillah. Vijana tubadilikeni na mwezi mtukufu Ramadhani. Mafi faida, hakuna faida yote tukitumia madawa ya kulevya, hakuna. Tungezungumza hii mada ni ndefu sana, lakini turudi kidogo kwa muda mchache, alafu tutawanyika inshallah. Tuzungumzie moyo. Moyo, tunapozungumzia moyo tunazungumza pande la nyama, mfano wake ni kama tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria an apple. Kama hujui apple, fikiria yai usionekane taira. Moyo kuna tabaka tatu na kuna chambers nne: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya mwanzo, katikati na ya mwisho.
Katika hali ya kupampu damu, kupanuka na kusinyaa kutoka deoxygenated blood kwenye oxygenated blood, kutoka damu chafu kwenda damu safi. Na moyo uko na rumu nne, auricle na ventricle, right na left na right na left. Angalia jinsi Allah anavyotupenda na hatutaki kumshukuru. Damu inapochafuka Allah anaisafisha. Leo ingelikuwa damu inapochafuka unaenda kwenye petrol station, mfano wa gari inapoisha mafuta, unafungua kifuniko mahali, kisha unamimina damu chafu, kisha unainunua damu safi. Yule asiyeweza kununua muhogo na kipande cha papa leo angekuwa kwa matajiri peke yake ndio angeishi katika dunia hii, sote maskini tungelikuwa tumekufa. Mheshimiwa Ruto ingelikuwa na sasa hivi anatangaza, jamani, mwaka ujao damu lita 300 kila kukicha inapanda. Lakini angalia damu inapochafuka Allah anaisafisha. Anaisafishaje? Anaisafisha katika hali ya upumuaji, breathing system. Sio maneno yangu, ni Allah anasema waja'alna an-nahara ma'asha. Allah anasema amejalia mchana kuwa kama maisha. Mchana unasababishwa na mwanga wa jua. If no sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremsha ultravirus ambazo kwamba zimeshafanyiwa facial, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinyao vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna watu wamezuka wanasema settle making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndo anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Kama uamini, nunua credit ya Celtel, ya Safaricom, weka kwenye simu yako, alafu mpigie mtu. Akishika, akipokea tu shilingi 5, shilingi 10 imeenda. Leo umetumia jua la Allah, leo umetumia pumzi ya Allah, oxygen. Credit ngapi umempa Mungu? Sasa sikiliza credit ya Mungu. Credit ya Mungu ni sura ya 51 aya 56. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Credit ya Allah ni kumwabudu Allah peke yake. Tena uelewe, sio kumwabudu na huku unafanya ushirikina. Unakuja msikitini unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ilhali kiunoni kuna hirizi. Kalla wa alfu la huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juisi ukaweka najis kidogo, ukamwambia mtu chukua bwana kunywa, lakini najis naweka, atakataa. Juisi ni nyingi kwenye glasi, lakini umeweka najis, umeiharibu. Kwa hivyo kama ni Allah, ni Allah peke yake, sio unachanganya na ushirikina. Kwa ndugu zangu watukufu, moyo tunapokuwa tunafunga, yale mafuta ambayo kwamba yameganda juu ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayusha polepole, yanayuka polepole ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinyaa katika hali ya kupampu damu. Wakati una breathe in na breathe out oxygen. Japo oksijeni hii tunayoipumua, tunayoivuta haipatikani duniani kote, inapatikana kutoka tabaka ya kwanza. Sio maneno yangu, tazama katika Suratul Mu'minun sura 23 aya 17. Allah anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq, na bila shaka nimeumba juu yenu wanadamu njia saba. Kuna seven heavens and seven ways, kuna njia saba na mbingu saba. Njia ya kwanza inaitwa troposphere. Hii njia ya kwanza ndio imebeba hewa zote hizi 99.999%, nitrogen ikiwekwa katika asilimia 78. Kwa nini imewekwa asilimia kubwa 78? Kwa sababu tuweze kumove, tuweze kutembea. Lau nitrogen ingeondolewa ama ingewekwa katika asilimia ndogo, basi tungelikuwa hatuwezi kutembea kama tunavyotembea sasa hivi. Ingelikuwa labda pengine tunadunda dunda hivi. Na mwenzako akija akikugusa tu kidogo, mkigongana kidogo, mwingine ataenda Bamburi, mwingine ataenda Likoni. Lakini nitrogen imekuwa nyingi, ni maana tunaweza kumove. Kisha oxygen ingekuwa katika asilimia 21, kuna carbon dioxide 0.03, alafu kuna rare gases, hewa zilizobakia 0.007. Japo kuna oxygen nyingine inayopatikana kwenye maji. Maji yana mchanganyiko wa hydrogen 2 na oxygen, na ndio maana tunatawadha. Yaani msione kule kutawadha basi ni kutawadha tu.
Na ndio maana ukiona mume alioa ukistarehe na mkeo unaambiwa sharti uoge janaba. Kule kuoga janaba jamani kuna faida. Kwa sababu yale maji kuna oxygen pale. Huko tusiende sana, maana nikienda huko itabidi nizungumzie aya wala taqrabu zina, na wengine hawataki. Japo ni kweli iko hivyo. Unaweza kaa na kimada lakini kuoa hutaki kuoa. Shekhe wangu yuko hapa, sitaki niende huko. Hizo ni nyanja zake. Alhamdulillah, Mungu ampatie umri mrefu tupate kuelimika kwake yeye. Kwa ndugu zangu, ibada ya saum ni ibada muhimu sana. Tunapokuwa tunafunga tunatibu mwili wetu. Ubora wa Qur'an katika zama hizi za sayansi na teknolojia ni muhimu sana kuzungumzia masala kama haya, kwa sababu sasa hivi sisi Waislamu tunaonekana ni watu hatukusoma, na ndio maana ninapokuwa nazungumzia mada kama hizi za science huwa napenda sana kutoa himdi ya Kizungu. Wasiokuwa Waislamu baadhi yao wanasema Mungu gani huyu anamuumba Muislamu alafu anampatia ibada asile chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni? Huoni ya kwamba anamdhulumu huyu mwanadamu? Kuna wengine wanaleta hoja kama hizo. Hii ni ibada ya namna gani? Eti mwanadamu asile? Kumbe maskini hawajui tuko sawa. Maana hata gari mara nyingine unaiendesha, lakini mwisho unafika mahali unaipumzisha. Hawajui. Na ndio maana tukiweka darasa kama hizi kwenye mihadhara, darasa kama hivi, lazima tuwafundishe na tuelimishe kwamba hii ndiyo njia sahihi na hivi ndio takana tufanye. Nimetamani kwenda zaidi, lakini wakati nimeingia msikitini kabla sijaona Sheikh Salim, kuna ujumbe nimepata, natakiwa nifike mahali kidogo hatua. Sasa wanasema khairul kalam aqall wa dalla, ubora wa mazungumzo ni machache kisha yenye kufahamika. Alafu mimi mwenyewe sihisi vizuri sana, najikazakaza tu kwenu, lakini leo ilikuwa tumepanga tuzungumzie mambo makubwa zaidi, lakini inshallah kwa kuwa nikimaliza kufuturu kuna dawa zangu natumia kiasi, inshallah Allah akinipa taufiki nitampigia tena Sheikh simu, tutarudi tena kwa mada hizi hizi, tuingie deep zaidi inshallah, tuweze kupeana nasaha, tujue faida ya Qur'an katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Kwa haya machache yachukueni haya machache, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum